Hii ni mahubiri kutoka Eternal Life Ministry Africa. Karibuni katika episode 8 ya Amri zake YEHOVAH. Bado tunaendelea na amri zake YEHOVAH ambazo zinatueleza ya kwamba hivi ndivyo jinsi tunaweza kuwa watakatifu kwake YEHOVAH. Tukifuata amri hizi ndipo tunaweza kuwa watakatifu kwake YEHOVAH. Sasa tunaelezwa siku hii ya leo ama katika episode hii, episode 8, tunaenda kupitia amri zingine zake YEHOVAH. Katika episode 7 tuliweza kupitia amri mbalimbali kuhusu wanyama tunaofaa kuwala, na pia tukapitia kuhusu jinsi tunavyopaswa kufuata katika uhusiano wa kingono. Sasa katika episode hii 8 tunaenda kupitia amri kadha wa kadha. Katika episode 7 tulipitia mambo ya Walawi ukurasa wa 18 na ukurasa wa 17, lakini katika episode hii, episode 8, tutakuwa tunapitia mambo ya Walawi ukurasa wa 19 ama mlango wa 19. Hii ndio ukurasa ambao tutakuwa tunapitia siku hii ya leo, tuweze kujua YEHOVAH amesema nini. Tukianza kusoma kitabu cha mambo ya Walawi mlango wa 19, tunaelezwa ya kwamba Mungu YEHOVAH, Mungu wetu YEHOVAH anatueleza ya kwamba tunafaa sisi sote tuwe watakatifu. Tunafaa sisi wote tuwe watakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Yeye Mungu wetu ni mtakatifu. Na tunavyoelewa sisi sote hatutaishi hapa duniani milele, tutaishi milele katika ufalme wake YEHOVAH na ufalme wake Yesu Kristo. Hapa duniani tuko kwa muda mfupi ambao ni miaka 100, miaka 120 ama jinsi wewe mwenyewe utavyoamua uishi. Lakini sasa baada ya kuishi hapa duniani tunafaa tuende wapi? Sisi wote tunatakikana tuende katika ufalme wake Yesu Kristo ama katika ufalme wake YEHOVAH. Na ili tuweze kuingia katika ufalme huu tunapaswa tuwe watakatifu. Ndio maana tunapitia amri hizi zake YEHOVAH ambazo zinatueleza ya kwamba ili tuwe watakatifu tunafaa tufuate amri hizi. Tunafaa tufuate amri hizi. Tulianza katika episode 1 na saa hizi tuko katika episode 8. Sasa kama unataka kuwa mtakatifu inatakana ufuate amri hizi. Katika sehemu zingine zote katika Biblia bado wanasisitiza amri hizi. Sasa ndio maana tunapitia amri hizi alafu ndio tuweze kuwa watakatifu. Sasa tunapoanza tutaanza na amri ya kwanza siku hii ya leo ambayo inatoka katika kitabu cha mambo ya Walawi ama Leviticus, mambo ya Walawi ama Leviticus mlango wa 19 mstari wa 5 ambao tunaelezwa, na ikiwa utatoa sadaka kwake YEHOVAH itoe kwa hiari yako. Na ikiwa utatoa sadaka kwake YEHOVAH itoe kwa hiari yako. Yaani anamaanisha kwamba usitoe shingo upande. Kama wewe ni yule ambaye unatoa sadaka, unapaswa utoe sadaka kwake YEHOVAH kwa hiari yako. Inamaanisha haitakani uwe umelazimika, haitakani uwe umelazimishwa ili wewe utoe hiyo sadaka. Inatakana uwe unatoa kwa hiari yako. Hivyo ndivyo tunaelezwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 5. Mstari wa 5. Sasa tunaambiwa ya kwamba ikiwa wewe ni yule ambaye unatoa sadaka, inatakana utoe hiyo sadaka kwa hiari yako. Usitoe hiyo sadaka shingo upande. Sasa kama wewe ni yule ambaye unaenda pale kanisani, wewe ni yule ambaye unataka kupata baraka, wewe ni yule ambaye unataka kuweza kubarikiwa katika juhudi zako za kimaisha, na umeamua wewe mwenyewe ya kwamba unataka kutoa sadaka, tunaelezwa ya kwamba unafaa utoe hiyo sadaka ukuwa umeamua katika moyo wako. Usiwe unatoa hiyo sadaka kama ni kama umelazimishwa, kwa maana ukitoa jinsi hiyo haitakuletea zile zile matokeo ambayo unatarajia. Kwa maana Yesu Kristo na Yehova anatueleza ya kwamba ni vizuri huwa unatoa kama umeamua kwa moyo wako. Sio lazima. Jinsi wengine wao wanaona ni kama ni lazima, sio lazima. Unatoa kwa hiari yako. Unatoa kama wewe mwenyewe umeamua. Kama jinsi wewe mwenyewe huwa umeamua. Kwa mfano tunaona jinsi Yehova alimjaribu. Jinsi Yehova alimjaribu Abrahamu. Akamwambia Abrahamu, nataka uniletee mtoto wako ambaye ni Isaka, umlete kama, umtoe kama sadaka. Alikuwa anataka kumjaribu Abrahamu aone imani yake. Na Abrahamu akafuata amri zake Yehova, akamleta Isaka na akaweza kumleta mbele yake Yehova. Aliamua ndani ya moyo wake. Alikuwa anamwambia, yani Yehova alimruhusu yeye mwenyewe pia aweze kuchagua. Sasa inatakana wewe mwenyewe, Abrahamu angeamua kukataa, lakini kwa sababu alikuwa na imani kwake Yehova, aliweza kumtoa mwana wake Isaka, ndipo baadaye akaweza kuwa na mabadiliko na kukatokea yule kondoo ambaye baadaye ilibidi amtumie kama sadaka kwake Yehova. Sasa tunaelezwa ya kwamba ni vizuri kama wewe unatoa jinsi Abrahamu aliweza kutoa mwana wake Isaka kwa hiari yake. Mungu alimwambia nitakana amtoe yeye, angeamua akatae, lakini alikubali, na hiyo ndio ikaweza kumweka yeye awe yule baba wa imani. Aliwekwa akuwe baba wa nchi, watu wengi wa nchi mbalimbali. Na hii ndio Mungu anatueleza ili tuweze kuwa watakatifu. Ili tuweze kuwa watakatifu katika neno lake, katika maisha yetu, tunapaswa tuwe wale ambao tunatoa sadaka kwa hiari. Tusitoe shingo upande. Tunaenda tunatoa sadaka, alafu tunaanza kunungunika ya kwamba hii sadaka inaenda kusaidia hivi na hivi, inaenda kutumika jinsi gani. Usiwe na wasiwasi, usiwe na shauku jinsi pesa yako inaenda kutumika, kwa sababu Yehova ndiye anayejua mwanzo na mwisho. Yeye ndiye anajua jinsi ataweza kufuatilia watumishi wake. Sasa hiyo ndio amri ya kwanza siku ya leo, kwamba tuweze kutoa sadaka kwake Yehova kwa hiari, yaani usiwe kwa lazima, usiwe ni kama umelazimishwa. Tunaenda katika amri ya pili siku ya leo. Amri ya pili tunaelezwa ya kwamba inatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi ama Leviticus mlango wa 19 mstari wa 10. Mambo ya Walawi ama Leviticus mlango wa 19 mstari wa 10, ambao tunaelezwa ya kwamba usitoe mazao au mavuno ya shambani kwako yote. Usitoe mazao au mavuno ya shambani kwako yote. Lakini utakuwa unaacha angalau kidogo. Lakini utakuwa unaacha angalau kidogo, kiasi fulani iwe ya wale maskini na wale usiowajua. Sasa hapa pia ni kana kwamba tunarejelea sadaka kidogo. Huu ni kama mfano wa sadaka, lakini ni kama jinsi Yehova anavyosema. Hatutakani tuwe tunauliza mambo mengi kuhusu jinsi Yehova anasema. Yehova ameweka amri zake na ni sharti tufuate. Hizi ni amri ametuamrisha ili tuwe watakatifu. Yeye ndiye ameumba dunia hii, yeye ndiye ametuumba. Haitakani tuwe tunauliza maswali, tuwe tunafuata kila jambo ambalo anasema. Anatuambia kwamba kama wewe ni yule ambaye uko na shamba pale nyumbani, wewe uko na umelima pale mahindi, umelima maragwe, umelima mchele, umelima matunda, wakati wa mavuno usikuwa unachukua hiyo mavuno yote. Unachukua yote unapeleka kwako, unakula peke yako. Tumekatazwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 10 ya kwamba unapotoa sadaka, unapotoa mavuno yako, usitoe mavuno yote katika shamba yako, bakisha kidogo ili iwe ya wale ambao ni maskini na ya wale ambao usiwajua, wale ambao ni maskini na ya wale ambao usiwajua. Tunaelezwa naye Yehova ya kwamba hii ndiyo jinsi tunavyofaa kufanya, na hii ni kwa sababu Yehova anatueleza kwamba tunataka baraka, na ili tuweze kupata baraka ni sharti tufuate amri hii, tuweze kufuata jinsi Yehova anatueleza, tuweze kupea wale maskini. Ukipata mahindi pale, kama kwa mfano umepata gunia 10 ama maragwe kiasi fulani, bakisha kiasi fulani na uweze kuenda pale unapoona maskini ako karibu na wewe, jirani yako ni maskini, enda umpatie hiyo. Ukiona yule ambaye usimjua, mpatie.
Na utapata baraka. Utapata baraka kwake Yehova. Pengine wewe, inaweza kuwa ya kwamba pengine wewe hauna shamba, pengine wewe haulimi, lakini wewe uko unapata mshahara. Kila mwezi unapata mshahara. Kila mwezi unapata mshahara. Hiyo ndio mavuno. Hiyo ndio mavuno yako wewe ambayo unatazama video hii. Tunaelezwa naye Yehova ya kwamba usiitumie yote, usiikule yote. Tumia kwa mahitaji yako, kisha wekeza kiasi fulani uwapatie wale ambao ni maskini, wale ambao hawajiwezi. Enda kwa wao, ununue chochote. Unaweza enda hata kununua unga kiasi fulani, patie yule maskini. Kwa kiasi fulani, usitumie yote. Hii ni amri yake Yehova ili tuweze kuwa watakatifu, ili tuweze kuwa watakatifu. Ndio maana tunapitia amri hizi zote, kwa maana wengine wetu tumesahau. Tunakula kila kitu na tunashangaa mbona hatuendelee katika maisha. Unapata mwingine anapata pesa yote, anaenda anakunywa pombe nayo yote, anaenda anafanya uasherati nayo yote, na hapati baraka katika maisha yake. Anakuwa tu na wasiwasi, anakuwa na mawazo na anashangaa ni jinsi gani ataweza kuwa mtakatifu. Tunaelezwa ya kwamba wewe ukipata mshahara yako, ukipata malipo yako, tumia kiasi fulani, enda kwa yule usiyemjua, enda kwa yule usiyemtambua, enda kwa yule ambaye unaelewa ya kwamba yeye ni maskini kwa muonekano wake. Unaweza hata kumnunulia nguo, unaweza hata kumnunulia chakula, unaweza enda hata umsaidie kupata mahitaji fulani, ama umpatie pesa hiyo ambayo ni mavuno yako. Na pia Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alitueleza, kusoma kitabu cha Agano Jipya tunaelezwa ya kwamba Yesu Kristo alieleza ya kwamba kupeana ni baraka zaidi kushinda kupokea. Yesu Kristo alitueleza na alisisitiza ya kwamba kupeana ni baraka zaidi kushinda kupokea. Sasa ni sharti tufuate amri hii, kwa maana Yesu Kristo ambaye ni mwana wake Yehova alikuja hapa duniani na akasisitiza jambo hili ya kwamba tuweze kusaidia wale maskini kwa kiasi yote ambayo tuko nayo. Unaweza kuwa huko unapata 100,000, unachukua kiasi fulani kwa uwezo wako. Jinsi tumeelezwa katika amri ya kwanza, wewe utoe kwa hiari yako, utoe kwa hiari yako. Lakini hizi ni amri ambazo ni sharti, ni lazima tufuate. Kama unataka kuwa mtakatifu ni lazima ufuate amri hizi, na inatakana uweze kutoa kiasi fulani ili uweze kubarikiwa. Kama unapata shilingi 5,000 unatoa kiasi kidogo, unaweza toa kidogo, kama ni 800, kama ni 50, kama ni 100, bora umetoa kiasi fulani, usitumie yote kufanya mahitaji yako. Wengine wanaona ya kwamba unaweza kumtumia mzazi wako, unaweza kumtumia nani, lakini tunaambiwa kwamba ni vyema zaidi ukimtumia yule ambaye haumjui, yule ambaye haumjui, yule ambaye ni maskini, msaidie na utapata baraka katika maisha yako, katika dunia hii na katika maisha ya milele. Tukienda katika amri ya tatu, amri ya tatu tunaelezwa ya kwamba inatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 13, au Leviticus mlango wa 19 mstari wa 13, ambayo inasema ya kwamba usimfanyie jirani yako mabaya, usimfanyie jirani yako mabaya wala kuchukua chochote kutoka kwake kwa lazima. Usimfanyie jirani yako mabaya wala kuchukua chochote ambacho ni chake kwa lazima, bila idhini yake. Pia usikae na mshahara mshahara wa yule ambaye anakufanyia kazi hadi asubuhi. Sasa ni amri ya tatu ambayo tunapitia siku ya leo, ambayo inatoka katika kitabu cha Walawi, Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 13, ambayo tunaambiwa kwamba usimfanyie jirani yako mabaya, usimfanyie jirani yako mabaya, wala usichukue chochote ambacho ni chake kwa lazima. Usichukue chochote ambacho ni chake kwa lazima. Na pia wewe, kama wewe ni yule ambaye unafanya kazi, uko na mfanyikazi anakufanyia kazi, usikae na mshahara ya mfanyikazi huyo hadi asubuhi. Usikae na mshahara ya mfanyikazi huyo hadi asubuhi. Hakikisha kwamba kama umemwambia kwamba utamlipa huyo mfanyikazi tarehe fulani, hakikisha kwamba wewe umemlipa huyu mfanyikazi wako katika hiyo tarehe, usipite hata sekunde, hata saa. Hakikisha umelipa, kwa maana itakuletea madhara. Unaweza kuwa unafanya hivyo na itakuletea shida mbalimbali katika nyumba yako, katika familia yako, katika biashara yako.
ambayo unajihusisha na jamaa huyo. Sasa kama uko na jirani pale nyumbani, unaona huyu jirani pengine unaona ako na jambo fulani ambalo pengine haufurahii. Tunaambiwa ya kwamba usiweze kumfanyia mabaya. Yesu Kristo, Mungu ndio yule ambaye analipiza kisasi. Yeye ndio yule ambaye anaamua chochote cha kumfanyia yule jirani. Kama kuna makosa ametenda, kama kuna dhambi ambayo ametenda, Yehova ndio yule anayeweza kumlipiza. Yeye ndio anayeweza kumwongoza katika maisha yake. Jinsi Yesu Kristo anavyotueleza ama tulivyoelezwa katika Biblia kwamba kama kuna yote ambaye amekukosea, msamehe. Usiende kulala ukiwa uko umeshikilia hiyo hasira, kwa maana wakati umelala tuko na yule muovu ambaye anatuzunguka kila wakati, anatuzunguka kila wakati, yuko tayari kutuangamiza. Wakati wowote ambapo unafanya dhambi, anakuja ndani yako na anakuletea madhara mbalimbali. Sasa wewe kama ni yule ambaye uko na mshahara ya mtu ama mfanyikazi wako na umemwamrisha kwamba unaenda kumlipa siku fulani, hakikisha kwamba umemlipa, hakikisha kwamba umemlipa wakati unaostahili, ili uweze kupata baraka zako na ili uweze kujiepusha na uovu na uweze kujiepusha na madhara na shida mbalimbali katika dunia hii. Sasa hii ndio amri ambayo tunafaa kufuata siku hii ya leo. Usimtendee jirani yako uovu. Ukiona kama kuna jambo kitu yake yote ambayo haiko sawa, msaidie. Ukiona kwamba kuna kitu fulani ambayo hafuati, unamkemea jinsi inavyostahili. Ukiona kama kuna shida mbalimbali ambayo ako nayo, unamsaidia. Usimtendee uovu. Usimtendee uovu kwa maana itakuletea shida katika maisha yako, itakuletea madhara, itakufanya usiwe mtakatifu katika maisha yako. Tunaenda katika amri ya 4, usimlaani yule ambaye ni kiziwi, usimlaani yule ambaye ni kiziwi, na usiweze kumtega yule ambaye ni kipofu. Usiweze kumtega yule ambaye ni kipofu ili umwangushe, lakini utamwogopa Mungu. Hata tunaambiwa kwamba ukiona yeyote ambaye ako na dosari fulani katika maisha yake, ukiona jamaa fulani ambaye ako na dosari fulani, inatakana wewe umuogope Yehova Mungu, kwa maana yeye ametengeneza kila kitu jinsi anavyopenda yeye. Yeye ametengeneza kila kitu kwa mapenzi yake mwenyewe, jinsi yeye mwenyewe amependa. Anafanya kila jambo jinsi yeye mwenyewe anataka. Sasa kama wewe unaona yeyote ambaye ako na dosari fulani katika maisha yake, kama wewe ni yeyote ambaye unaona yeyote ambaye ako na shida fulani katika maisha yake, tunaambiwa kwamba usiweze kutenda kwa kumtendea uovu yule ambaye ako na hiyo dosari. Kama unaona kipofu, unaona kiziwi, usimtendee huo uovu. Usimlaani, usiongee dhidi yake. Unasema ya kwamba huyu ona anakaa namna gani, huyu ona anatembea namna gani, ama unamwekea hata kizuizi pale, au muonee huruma. Yehova anatuambia kwamba tusiweze kufanya mambo haya, tumuogope, kwa maana yeye ndiye amefanya hivi ili sisi tuweze kujua kwamba yeye ndiye Mungu wetu. Na tunaona Yesu Kristo alipokuja katika dunia hii, tunaona kama vile hata Lazaro alipokufa, tunaona akisema kwamba hii imefanyika ili mwana wake Yehova ambaye ni Yesu Kristo aweze kutukuzwa. Alikufa ili afufuke. Tunaona hata kuna jamaa mwingine ambaye alikuwa na shida fulani na dosari. Watu walikuwa wanaingia pale katika dimbwi fulani wakati malaika anashuka kutoka mbinguni ili waweze kupona, lakini huyu jamaa miaka takriban miaka zaidi ya 20 hakuwa anaweza kuingia katika kidimbwi hicho. Lakini Yesu Kristo alikuja na akamweza kumwamrisha asimame na aweze kuenda. Kwa sababu kila kitu ambayo unaona katika hii dunia, ukiona mtu ambaye ni kiwete, unaona mtu ambaye ni kiziwi, yote ni kwa sababu yake Yehova ametaka hivyo. Yeye ndiye ameumba roho zote, yeye ndiye baba wa roho zote, yeye ndiye anajua ni kwa nini amefanya mambo haya yawe jinsi yalivyo. Sasa inatakana tumuogope Yehova, tunyamaze, tuwe kimya na tuchunge maneno ambayo tunatoa katika vinywa vyetu, ili tuweze kuwa watakatifu, ili tuweze kuwa salama, ili tuweze kuwa watakatifu, ili tuweze kuwa salama kwake Yehova. Hii ndio amri ya 4.
Inatoka katika kitabu cha Leviticus au Mambo ya Walawi mstari wa 14, mlango wa 19 mstari wa 14, ambayo tunaambiwa kwamba usimlaani kiziwi, usimwekee mtego yule ambaye ni kipofu, kwa maana ni Yehova ndiyo amefanya mambo haya. Utamwogopa Yehova Mungu ambaye ni Mungu wetu. Sasa pia tuna amri nyingine ambayo inatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi ama Leviticus. Mambo ya Walawi ama Leviticus inatoka katika mlango wa 19 mstari wa 15 ambayo tunaambiwa ya kwamba usifanye hukumu usio wa haki na usawa, na pia usifanye maamuzi ya hukumu kwa kumpendelea yule ambaye ni maskini wala kumpendelea yule ambaye ni tajiri, au mwenye uwezo mkuu, bali katika usawa, haki na haki utamhukumu jirani yako. Sasa tunaambiwa kwamba wakati ambapo wewe unafanya hukumu, kama wewe uko katika mamlaka ya kuhukumu, tunaambiwa kwamba tusikuwe na upendeleo, tusikuwe na upendeleo ya kumpendelea yule ambaye ni, tusikuwe na upendeleo ya kumpendelea yule ambaye pengine ni maskini, ama tusimpendelee yule ambaye ni tajiri. Tufanye maamuzi yetu kwa usawa, tufanye maamuzi yetu kwa haki. Unatakana ujue ni nini ambacho kilitendeka. Unatakana ujue ni nini ambacho kilitendeka kwa kufanya maamuzi yenye haki. Usifanye maamuzi kwa kupendelea. Kwa mfano, unaona mtu pengine ameibiwa kitu fulani, alafu wewe kwa sababu umepewa hongo, unampendelea yule ambaye amekupea hongo na yeye ndiye alikuwa mwenye makosa. Ukifanya jambo hili unasababisha wewe usiwe mtakatifu. Kama wewe ni yule ambaye unatenda dhambi, unamruhusu shetani awe na mamlaka rasmi dhidi yako, juu yako, ya kuingia ndani yako na kufanya dhambi yoyote. Sasa ukiwa unafanya maamuzi, usimpendelee yule ambaye ni maskini. Unaona, kwa sababu huyu ni maskini, wacha sasa tumpendelee, tumsaidie. Pengine kuna shamba pale, kuna kesi ya shamba kwa mfano ambayo maskini anaishi pale ndani, na yule maskini kwa mfano pengine anasema ya kwamba hiyo shamba ni yake, na kuna tajiri fulani ambaye amekuja, pengine aliuziwa na mzazi wa huyu maskini hapo awali, na huyu maskini ambaye yuko hapo hajui, hatambui. Sasa yule tajiri ambaye alitoa pesa yake ana haki ya kumiliki hiyo shamba. Sasa wewe unaweza kuwa unaona huyu ni maskini na unampendelea, unasema ya kwamba sasa wacha nimpatie huyu hii shamba yake. Mbele ya Mungu utakuwa unatenda dhambi. Utakuwa unatenda dhambi. Inatakana ufuate haki, upatie yule ambaye na ufanye maamuzi kwa yule ambaye anafaa, kwa yule ambaye anafaa. Inatakana tuweze kuwahukumu majirani zetu au wale ambao katika eneo letu kwa usawa, kwa haki, jinsi Yehova anatueleza. Tukienda katika amri ya sita siku hii ya leo, inatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 19, Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 16. Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 16, ambayo inasema usitembee miongoni mwa watu wako, usitembee miongoni mwa watu wako kama yule wa kuongea masengenyo. Usitembee miongoni mwa watu wako kama yule wa kuongea masengenyo na hadithi za uongo. Unatembea miongoni mwa watu wako, miongoni mwa watu wako kwa yule wa kufanya masengenyo, kufanya umbea, wa kuzungumza ovyo ovyo. Jinsi tunavyoelezwa katika kitabu cha Mithali, tunaelezwa ya kwamba miongoni mwa maneno mengi hapakosi dhambi. Ukisoma katika kitabu cha Mithali, tunaelezwa ya kwamba miongoni mwa mambo mengi hapakosi dhambi. Miongoni mwa mambo mengi hapakosi dhambi. Sasa kama wewe ni yule ambaye huku unaishi katika eneo fulani, unastahili uwe yule ambaye unakaa na utulivu, unaishi katika utakatifu. Usijihusishe katika maongezi ambayo hayana maana, ambayo hayana malengo, ambayo hayana kusudi fulani. Inatakana wewe unajihusisha na mambo ambayo ni ya kitakatifu. Kwa sababu ukijihusisha katika mambo ambayo hayafai, wewe mwenyewe utakuwa unajiletea shida katika maisha yako. Sasa kwa mfano, uko pale nyumbani, hauna jambo la kufanya, hauna kazi ya kufanya. Ukienda kwa jirani yako, unaanza kusengenya, unaanza kuzungumza, unaanza kuongea, Unaanza kusema maneno ambayo haujui kama ni kweli. Unaanza kusema umesikia nani? Umesikia yule? Umesikia jamaa fulani amefanya jambo fulani, eh? Umejua ni nani alifanya hivi? Unajua huyu anaugua ugonjwa huu na huu, na haujathibitisha au hauna uhakika. Tunaambiwa kwamba hii ni ile jambo ambayo inakuletea dhambi, ambayo inasababisha dhambi katika maisha yako, inatoa utakatifu ndani yako, inampea upenyo yule shetani aweze kuingia na kuleta madhara, kuleta uovu, kuleta shida katika maisha yako. Inatakana sisi sote tuweze kuwa wale ambao tunafuata amri zake YEHOVAH, tuweze kuwa wale ambao tunaheshimu amri zake YEHOVAH ili tuweze kuwa watakatifu. Tusijihusishe katika masengenyo. Unazungumza tu mambo ambayo huyajui. Inatakana tuwe tunajihusisha na mambo ambayo tunajua, tuna uhakika, tumedhibitisha, tumefanya utafiti ili tuweze kuwa watu wa kweli. Jinsi YEHOVAH anavyosema tuwe katika ukweli, tuwe tunaishi maisha ya ukweli, tusijihusishe katika masengenyo. Na kwa maana hii ni dhambi mbele ya macho yake YEHOVAH. Tuwe watu ambao tunafuata amri zake YEHOVAH. Tukienda katika amri nyingine ambayo ni amri ya 7 siku hii ya leo, inatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi au Leviticus, Mambo ya Walawi au Leviticus mlango wa 19. Leviticus mlango wa 19 mstari wa 17. Tunaelezwa ya kwamba usimchukie ndugu yako, usimchukie ndugu yako moyoni mwako, lakini utamkemea kwa uwazi. Usimchukie ndugu yako moyoni mwako, lakini utamkemea kwa uwazi, Na usimruhusu atende dhambi. Hasa tunaelezwa katika kitabu hiki cha Mambo ya Walawi jinsi YEHOVAH alimwamrisha Musa. YEHOVAH alikuwa anaongea naye Musa, alikuwa anazungumza naye Musa. Anajua, YEHOVAH anajua hizi ndi dhambi ambazo zimekuwa zikifanyika. YEHOVAH amekuwa akiishi katika dunia hii, katika ulimwengu huu. YEHOVAH amekuwa akiishi milele. Amekuwa akiishi milele na tangu milele hadi milele, na anajua dhambi ambazo zimekuwa zikiletea shida wanadamu katika dunia. Sasa tunaambiwa kwamba usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Kama uko na shida na ndugu yako, kama unaona ndugu yako au mwenzako amekutendea makosa, enda umueleze. Kama unaona anatenda dhambi ambayo ni mbaya, enda umzungumzie, enda umueleze, itoe katika moyo wako. Mwambie ya kwamba umenifanyia hii kosa, umenitendea hii kosa na sipendi, na uweze kugeuka kabisa kutoka katika jambo hili. Na YEHOVAH ataweza kuona, ataweza kukusamea na utaweza kuwa mtakatifu machoni pake YEHOVAH. Utaweza kuwa mtakatifu, ataweza kukuhurumia na kuweza kukuokoa. Ataweza kukuhurumia na kuweza kukuokoa kutoka kwa yule mwovu. Sasa tunaeleza kwamba usimchukie. Unajua chuki inatoka pale ambapo mtu amekutendea makosa fulani. Mtu amekutendea makosa, badala ya kuweza kumkemea, ya kuweza kumwambia usifanye hivyo tena, unamkataza. Mtu akikuona, ukiona mtu amekufanyia dhambi, pengine mtu ako katika shamba yako, amekuja hapo, anaulima katika eneo ambayo si yake, unamkataza kabisa, unamkemea, akwambia nisikupate hapa tena kabisa, na kukataza usifanye hivi. Hivi ndio tumeelezwa naye YEHOVAH, mkemee jirani yako, usiweke chuki moyoni mwako, mweleze kwa uwazi, usifiche maneno. Usiwe yule ambaye unatendewa makosa unanyamaza. Usiwe yule ambaye unafanyiwa dhambi unanyamaza. Unaona ya kwamba hivyo sivyo jinsi YEHOVAH ametuamrisha. YEHOVAH ametueleza ya kwamba mkemee, mweleze kwa uwazi ya kwamba sipendi jambo hili, usinifanyie tena jambo hili, na umwambie hivyo. Kama mwenyewe ataamua kutubu, ni yeye mwenyewe ndo ataamua, lakini wewe usiweke chuki moyoni mwako, jinsi tumeelezwa katika amri hii siku hii ya leo. Kitabu cha Leviticus au Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 17. Usiweke chuki ndani ya moyo wako. Ukiona yule jirani yako anatenda dhambi, mkemee, mkataze, mwambie hii ni uongo, hii ni dhambi. Mwambie hata kama unaelewa Biblia, mwambie katika Biblia inasema ya kwamba usifanye dhambi hii. Inatuambia kwamba tuweze kufuata amri hizi. Hivyo ndio YEHOVAH anatueleza kwamba tuishi.
Tusiweke chuki katika moyo yetu. Tukienda katika amri inayofuata, amri ya 8 siku hii ya leo, inayotoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi ama Leviticus mlango wa 19, mlango wa 19, tunaeleza ya kwamba Mambo ya Walawi inatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi ama Leviticus mlango wa 19 mstari wa 18, tunaelezwa ya kwamba usilipize kisasi wala usihifadhi chuki ndani yako kwa watu wa jamii yako au yeyote yule, lakini utampenda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Mimi ni Yehova. Tunaambiwa kwamba usihifadhi chuki ndani yako, usihifadhi chuki ndani yako kwa watu wa jamii yako au yeyote, lakini utampenda jirani yako unavyojipenda wewe mwenyewe. Sasa tunaona tunasisitiza, Yehova anasisitiza hapa ya kwamba kama wewe ni yule ambaye unamwogopa Mungu, kama wewe ni yule ambaye unamheshimu Mungu, kama wewe ni yule ambaye unataka kuwa mtakatifu jinsi Yehova Mungu wetu ni mtakatifu, jinsi Yesu Kristo alivyoweza kusulubishwa pale msalabani katika utakatifu wake bila ya makosa yoyote. Kama unataka kuingia katika ufalme wake Mungu, kama unataka kuingia katika ufalme wake Yesu Kristo, kama wewe ni yule ambaye unataka kuishi maisha yenye ustawi, kama wewe ni yule ambaye unataka kuishi maisha yenye furaha, kama unataka kuishi maisha yenye haina shida katika dunia hii, kama wewe ni yule ambaye unataka kuishi milele, tunaambiwa kwamba ni lazima tuweze kuishi maisha yetu bila chuki, tuweze kuishi maisha yetu bila kuhifadhi chuki katika moyo yetu kwa watu ambao ni wa jamii yetu. Usiwe tu yule ambao unachukia mtu. Unaona mtu pengine amenunua gari, unamchukia. Unaona ya kwamba huyu hafai. Unaona mtu pengine amezaa na wewe bado haujazaa, unaanza kumchukia. Unaona mtu pengine ameolewa, wewe bado haujaolewa. Unaona mtu ameoa ama wewe bado hujaoa, unaanza kuwa na chuki. Mtu amepata kazi na wewe bado uko na umaskini. Tunaambiwa kwamba tusiwe tunahifadhi chuki. Hata Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, alitueleza kwamba kuna amri mbili ambazo ni kuu. Kuna amri mbili ambazo ni kuu. Na tulipitia katika zile episode zingine tukisema kwamba amri ya kwanza ni ya kwamba umpende Yehova Mungu kwa moyo wako wote, mpende Yehova Mungu kwa nafsi yako yote, mpende Yehova Mungu kwa moyo wako wote. Hiyo ndio amri ya kwanza ambayo Yesu Kristo alitueleza ni sharti tufuate. Hiyo ndio amri kuu ambayo ni lazima sisi sote tufuate, ya kwamba tumpende Yehova Mungu kwa moyo wetu wote, kwa nafsi yetu yote, kwa nguvu zetu zote, kwa kila hali. Alafu amri ya pili alituambia kwamba ni lazima, ni sharti sisi tuwe wale ambao tunapenda majirani zetu jinsi tunavyopenda nafsi yetu. Yesu Kristo alikuja kusisitiza, na tunaelezwa katika kitabu hiki cha Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 18 ya kwamba tusihifadhi chuki, tusiwe wale wa kuhifadhi chuki ndani ya moyo wetu. Kwa watu ambao katika jamii yetu, tuwe wale ambao tunapenda majirani zetu jinsi tunavyojipenda sisi wenyewe. Na hii ndio amri nyingine ambayo tunastahili kufuata ili sisi tuweze kuwa watakatifu. Tumeambiwa ni sharti tufuate amri hizi ili tuweze kuwa watakatifu kwake Yehova Mungu, jinsi yeye mwenyewe ni mtakatifu. Jinsi yeye mwenyewe ni mtakatifu. Sasa tumeeleza ya kwamba kama umeona jirani yako pengine ako pale, ako na kitu fulani, usihifadhi chuki. Ukiona jamaa fulani amekushinda na kitu fulani, usihifadhi chuki. Ukiona jamaa fulani pengine ameweza kuwa na ufanisi katika hali fulani ya kimaisha, unaona biashara yake pengine inaenda vizuri, wewe umefungua biashara pamoja na yeye, lakini unashangaa imekuwaje? Biashara ya huyu jamaa inaenda sana. Huyu jamaa amefungua biashara pamoja na mimi, lakini ameanza kupata maendeleo haraka kunishinda. Sasa tunaambiwa kwamba tusiwe wale ambao wanahifadhi chuki. Yaani wewe unahifadhi chuki katika moyo wako, hiyo ni dhambi machoni pake Yehova. Hatustahili kufanya jambo hili ili tuweze kuwa watakatifu kwake Yehova. Tunaenda katika amri ya mwisho Au mstari wa mwisho katika episodi hii ya leo, katika video hii tunaambiwa kwamba inatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi, ambayo pia inaitwa Leviticus, mlango wa 19 mstari wa 19. Mambo ya Walawi au Leviticus mlango wa 19 mstari wa 19, tunaelezwa kwamba usiruhusu mnyama wako ambaye wewe unamfuga. Kama kuna mnyama yote ambaye wewe unamfuga, kama kuna mnyama yote ambaye unamfuga ili uweze kumula, usiruhusu huyu mnyama ajamiiane na wanyama wengine wenye ni tofauti na wako. Usiruhusu mnyama ambaye unaishi naye ama ambaye unafuga aweze kujamiiana na mnyama ambaye sio wa aina yake. Kwa mfano wewe pengine uko na ng'ombe, pengine uko na punda, haitakani wewe unaruhusu hiyo punda inafanya jamii ama kujamiiana na farasi, haitakikani. Jinsi tunavyoona hivi siku hizi wazungu wale wanafanya kujamiiana kati ya wanyama tofauti tofauti, haistahili, haitakikani. Kwa mfano kama uko na kuku, inatakana huyo kuku awe anajihusisha na wale ambao wako na aina yake, wale ambao ni aina yake, wale ambao wanafanana na yeye. Kama kwa mfano ni ng'ombe, inatakana akuwe ng'ombe ambayo ni aina yake, ambayo ni asili yake, ambayo wanafanana kabisa kiasili. Tusiwe tunajihusisha na wale wanyama ambao ni tofauti. Hii ni jambo ambalo tunaelezwa naye Yehova ili tuweze kuwa watakatifu, ili tuweze kuwa wale ambao ni watakatifu machoni pake Yehova. Tusiweze kuwahusisha wanyama ambao ni aina tofauti, jinsi tumeelezwa katika kitabu hiki. Pia tunaelezwa katika huo mlango wa Leviticus au Mambo ya Walawi mstari wa 19, mlango wa 19 mstari wa 19 tunaelezwa ya kwamba usilime katika shamba yako mbegu tofauti, mbegu tofauti tofauti ambayo ni mchanganyiko. Usifanye makosa ya kuweza kulima katika shamba yako mbegu tofauti tofauti ama mchanganyiko ya mbegu tofauti tofauti katika shamba yako. Tumekatazwa naye Yehova. Siku hizi unaweza kuona unaenda unafanya utafiti, tunaambiwa kwamba pengine ukilima mahindi ukiweka katikati hapo mboga aina fulani inaweza kusaidia iweze kutoka vizuri. Lakini Yehova anatukataza, anatuambia kwamba kama we ni yule ambaye uko na shamba ambaye unafanya ukulima, hakikisha hiyo shamba yako umeweka sehemu fulani ni aina moja, usifanye mchanganyiko. Hakikisha kwamba sehemu moja ni aina moja. Kama ni mahindi iwe ni mahindi peke yake. Usifanye unachanganya mahindi, unaweka hapo mtama ndani, unaweka mboga hapo ndani. Kama ni mboga ya kunde iwe kunde peke yake. Kama ni sukuma hakikisha kwamba ni sukuma peke yake. Kama ni unapanda machungwa katika eneo fulani ya shamba, hakikisha ya kwamba ni hiyo peke yake. Usifanye mambo ya kufanya mchanganyiko. Usilete mchanganyiko ndani ya mashamba. Hii ni ili sisi tuweze kuwa watakatifu. Usifanye mchanganyiko. Mungu hapendi mchanganyiko wa aina yoyote katika mashamba, katika ukulima. Tuweze kufuata amri zake Yehova jinsi anavyotueleza. Jinsi anavyotueleza. Katika ukulima tuweze kulima, eka sehemu moja iwe ni kama ni unga ya ngano unaweka au peke yake, inakaa peke yake. Kama ni mahindi ikae peke yake. Kama ni sukuma ikae peke yake. Usiweke mchanganyiko ya kwamba unapanda hapa katika shimo hii unaweka sukuma, katika hii shimo unaweka mahindi, katika hii shimo unaweka mboga. Mungu hataki hiyo maneno kabisa. Mungu amekataza na amesema ya kwamba tuweke kila kitu ambayo anaikiunda kikae peke yake. Kila jambo ambayo unalima, kila mmea ambayo unalima ikae kivyake. Hivi ndivyo jinsi hata sisi tunaona yeye mwenyewe ametuweka katika eneo tofauti. Ukienda kule Uchina unaona wako peke yao. Ukikuja huko Afrika unaona sisi weusi tuko peke yetu. Ukienda kule Amerika wameweka hao wenyewe. Hivi ndivyo Mungu anataka tuishi ili tuweze kuwa watakatifu. Mungu hataki mchanganyiko wa aina hiyo. Na amri ya mwisho ambayo tunapitia siku hii ya leo ni kuhusu mavazi. Ni kuhusu mavazi hii ambayo tunavaa. Tunaelezwa naye Yehova ya kwamba ukisoma katika hiyo kitabu ya Mambo ya Walawi au Leviticus mstari wa 19, mlango wa 19 mstari wa 19 tunaelezwa ya kwamba pia usivae mavazi yenye miundo asili tofauti. Pia usivae mavazi yenye miundo asili tofauti. Zinafaa ziwe ya aina moja. Pia usivae mavazi yenye miundo asili tofauti. Zinafaa ziwe ya aina moja. Kama ni linen, inatakana kuanzia juu katika mwili wako iwe linen kwenda chini. Kama ni cotton, hakikisha ya kwamba umevaa cotton yote. Najua kwamba hii ni jambo ambalo inaweza kufuatwa. Hata ukienda pale unanunua nguo ya mitumba, unaweza kuchunguza, unachagua, unaangalia, unatambua. Kwa sababu hii ni jinsi ambavyo Yehova anatueleza kwamba tuwe watakatifu. Hii ni amri ambayo hata mimi mwenyewe sikuwa ninaijua, lakini kwa sababu sasa niko napitia Biblia ndio nimeweza kutambua. Kwa sababu tunazingatia sana zile amri 10 na tunasahau ili uweze kuingia mbinguni. Jinsi tunavyochukua mambo kirahisi rahisi katika dunia hii, tunachukua ya jambo ambalo ni kirahisi tu. Katika ule ufalme wa Mungu mambo sio rahisi jinsi tunavyodhani ya kwamba unaweza tu kupita na kuingia katika ufalme wake Mungu hivyo bila kufuatilia amri ambazo tunaelezwa. Ili uwe mtakatifu lazima ufuate amri hizi zote. Ili uweze kuwa mtakatifu lazima ufuate amri hizi zote. Ndio tunapitia, na inatakana kama umetazama video hizi, inatakana uwe unachukua muda fulani unaziangalia tena. Kama ni tumeunda video kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa hauna muda wa kutazama, wa kuweza kupitia kwenye Biblia, kwa maana ziko katika sehemu tofauti tofauti, lakini tumeweza kukusanyia wewe ili uweze kuona jinsi Yehova anavyotaka sisi tuishi. Inatakana unachukua muda unatazama video hizi, unarudia tena ili uweze kuziweka katika moyo wako jinsi Yesu Kristo na jinsi Biblia inavyosema ya kwamba wale ambao wanasoma kitabu changu usiku na mchana, wale ambao wanakaa usiku na mchana wakisoma kitabu changu na kusoma amri zangu, kitabu cha amri, watakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto ambao hata katika ukame hauwezi kuangamia. Hivi ndivyo Yesu Kristo anavyotueleza. Na Yesu Kristo pia anatuambia kwamba kuna aina mbili tofauti. Alitoa huu mfano ya kwamba kuna mtu ambaye alijenga nyumba, kuna mwingine alijenga nyumba juu ya mawe na mwingine alijenga nyumba ambayo ilikuwa juu ya mchanga, changarawe. Wakati upepo ulikuja, ile nyumba ambayo ilijengwa katika mawe haikutikisika. Upepo ikakuja, mvua ikakuja, kila kitu ikakuja, lakini nyumba ambayo ilijengwa katika mawe haikuweza kutingizika. Lakini ile nyumba ambayo ilijengwa katika msingi wa mchanga ulivunjika, uliweza kuporomoka. Na hii ni Yesu alikuwa anamaanisha kwamba yule ambaye ataishi maisha yake akifuatilia amri zake Yehova atakuwa sawa na nyumba ambayo imejengwa na msingi ambayo ni mawe. Lakini yule ambaye atakuwa anafuata ile hekima, busara kutoka katika dunia hii, atakuwa sawa na nyumba ambayo imejengwa na mchanga, ambayo upepo ukikuja itapita na wewe. Kwa sababu hii mwili ambayo tunaishi ndani yetu haiwezi kupishana na roho. Haiwezi kupishana na roho za uovu, roho chafu. Ikiwa wewe si mtakatifu, kama wewe si mtakatifu, wewe ni sawa na mji ambao hauna ukuta. Wewe ni sawa na mji ambao hauna ukuta. Na ndio tunasema ya kwamba hakuna neno lingine ambalo ni muhimu zaidi katika Biblia, katika dunia hii, katika ufalme huu wa Mungu, katika dunia hii ya maisha na baada hata ya maisha hii, ambayo ni muhimu kushinda amri zake Yehova. Inataka tufuate amri hizi ili tuweze kuwa watakatifu, ili tuweze kuweza kuwa imara katika ufalme wake Yehova, ili tuweze kuweza kuishi jinsi Yehova Kristo, Yesu Kristo, jinsi Yehova aliweza kupanga kabla ya kuumba dunia hii. Sasa hii ndio amri, hizi ndio amri ambazo tumepitia siku hii ya leo, ya kwamba tuweze kuwa watakatifu. Na ili tuweze kuwa watakatifu, tumesema ya kwamba inatakana tuwe tunatoa sadaka kwa hiari yetu. Inatakana tuwe wale ambao tukitoa mavuno, tunatoa mavuno na kubakisha kidogo.
Ili wale ambao tusiowajua, wale ambao ni maskini pia waweze kupata haki yao. Pia tumeambiwa kwamba tusiweze kufanyia jirani yetu mabaya, tusiweze kuwa tunawafanyia majirani yetu mabaya, kwa maana itaweza kutufanya sisi tusiwe watakatifu, tusikuwe wale ambao tunakaa na mshahara ya yule ambaye anatufanyia kazi mpaka asubuhi. Tusiwe tunakaa na hiyo mshahara. Hiyo ndio tumepitia siku ya leo. Pia ya siku hii ya leo. Pia tumesema ya kwamba usimlaani kiziwi, usiongee maneno maovu dhidi ya yule ambaye ni kiziwi au kipofu. Yehova ndiye yule ambaye alimfanya yeye akawa hivyo. Huwezi jua mababu zake walifanya makosa gani ambayo Yehova alisema dhambi ambayo wewe unatenda itaweza kukufuata kizazi chako hadi kizazi cha nne. Sasa usiweze kukemea ama kutenda, usiweze kunena mambo yoyote ambayo ni mabaya dhidi ya vipofu, dhidi ya kiziwi, unaweka mtego mbele yao. Ukiona mtu ambaye ni maskini, mwingine ambaye ni tajiri, mwingine ambaye ako na mamlaka, inatakana ya kwamba ufanye maamuzi ama hukumu ambao unafuata haki. Ufanye hukumu ambayo inazingatia haki, ambao ni wa ukweli. Ukweli ndio itaweza kukuweka huru. Jinsi tumeelezwa katika Biblia, sema ukweli na utaweza kuwekwa huru katika maisha yako. Pia tumepitia kwamba usitembee miongoni mwa watu kwa kufanya masengenyo. Usifanye masengenyo kila wakati unazungumza mambo ambayo huyajui, unafanya umbea, unafanya mambo na kuzungumza uongo ambayo haujathibitisha. Tumekatazwa siku hii ya leo. Pia tumeambiwa kwamba usimchukie ndugu yako ndani ya moyo wako. Tunafaa sisi sote tuweze kuwapenda majirani zetu jinsi sisi wenyewe tunavyojipenda sisi wenyewe. Tuwapende jinsi tunavyojipenda sisi wenyewe. Pia tumesema ya kwamba usilipize kisasi, usihifadhi chuki. Tumesema ya kwamba siku hii ya leo ya kwamba usihifadhi chuki, usilipize kisasi, wala usihifadhi chuki. Sasa pia tumesema ya kwamba kama wewe ni yule ambaye uko na jambo ambayo imekukwaza, kama uko na jirani ambaye amekufanyia makosa, ambaye ameweza kukutendea makosa, usimlipize kisasi. Usimlipize kisasi. Tumeelezwa katika Biblia ya kwamba Yehova ndiye yule ambaye analipiza kisasi. Usiweze kulipiza kisasi kwa njia yote ile, kwa sababu utakuwa unajiletea shida tu. Ukitenda dhambi, hiyo dhambi lazima utalipwa. Sasa kama kuna yule ambaye amekufanyia dhambi, wachana na yeye, wachana na yeye. Wewe fuata amri zake Yehova. Msamee, msamee, usihifadhi chuki. Na tuliweza kupitia hii pia katika amri zile zingine, katika zile amri zingine katika episode zile ambazo tulizokwisha pitia, ya kwamba usilipize kisasi. Usihifadhi chuki ndani yako, usiweze kuhifadhi chuki ndani yako, na pia inastahili wewe umpende jirani yako jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Halafu tukamalizia siku hii ya leo kwa kusema ya kwamba wewe usiruhusu, kama uko na mnyama usiruhusu mnyama ajamiane na mnyama ambaye ni tofauti na yeye. Kama usimchukue punda ajamiane na farasi, ama na ngamia, haitakikani. Huo ni uchafu mbele yake Mungu. Pia tunaambiwa kwamba usilime shamba yako kwa kuchanganya mbegu. Unalima unachanganya mimea, Mungu hataki hiyo kabisa. Hataki hiyo maneno kabisa. Na pia tunaambiwa kwamba usivae mavazi ambayo ni tofauti, usivae mavazi ambayo ni tofauti, usivae mavazi yenye utofauti. Kama umevaa linen, hakikisha ya kwamba nguo zote ni linen. Kama ni cotton, hakikisha kuwa zote ni cotton. Hii ni ili tuweze kuwa watakatifu kwake Yehova. Hii ni ili tuweze kuwa wenye ni wasafi mbele ya macho yake Yehova. Hata tumeelezwa ya kwamba tunafaa sisi sote tuwe watakatifu kama jinsi yeye Yehova ni mtakatifu, kwa maana yeye ni mtakatifu. Sasa hii ndio amri ambazo tunapitia siku hii ya leo, na nasema ni asante kwa wote ambao wametazama video hii. Asanteni nyote, zidi kuwa pamoja nasi, zidi kutufuata, zidi kutuombea na zidi kuwa pamoja nasi katika kila hali. Tunashukuru sana kwa wewe kutazama video hii. Tunaamini ya kwamba umebarikiwa na tunaomba ya kwamba uzidi kubarikiwa katika kila jambo ambalo unatenda na katika maisha yako.
Asanteni sana kwa kutazama video hii. Tukutane tena katika episode 9 ambazo itakuwa ni kuhusu amri zake Yehova. Asanteni sana na mbarikiwe na mkuwe na wakati mwema.